Wadau wa maendeleo wameshauriwa kushirikiana na serikali katika kulinda, kutetea na kuwawezesha watu wenye mahitaji maalum kufikia malengo, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu yao. Ushauri huo umetolewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Jamal Katunzi, wakati akikabidhi jengo la mapumziko ya wagonjwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na idadi ya watu UNFPA katika chuo cha ufundi cha uwezeshaji cha watu wenye ulemavu kilichopo jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa yake Ismail Bugudha.
Jengo la kupumzika wagonjwa limekabidhiwa kwa serikali katika chuo cha ufundi na uwezeshaji cha watu wenye ulemavu, linatajwa kuwa mkombozi chuoni hapo. Profesa Jamal Katunzi ni katibu mkuu wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Anaweka bayana gharama zilizotumika katika ujenzi na vifaa tiba.
Kwa leo mchango wao mkubwa waliotoa wa dola 40,000 ambao ni sawasawa na hela za Kitanzania milioni 92 ambao umewezesha kujenga, maana sio kukarabati, kujenga eneo la kusubiria la wagonjwa. Ilikuwa ni changamoto tuliokuwa nayo, lakini hela hizo pia zimetumika kununulia vifaa mbalimbali. Nimesikia leo, mmesikia kwamba tayari tunaweza tukafanya vipimo maabara mbalimbali.
Kisha akatoa wito kwa wadau wa maendeleo kuiga mfano wa UNFPA katika kuwalinda na kuwajali watu wenye mahitaji maalum.
Tathmini hii itafanywa kwa pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu na ndugu zetu kutoka UNFPA, lakini pia na Swiss, lakini tuna SEFA pia na wadau wengine. Tutashirikiana kwa pamoja kujua mahitaji ya chuo chetu cha baadaye, lengo kubwa ikiwa ni kuidentify mapungufu yaliyokuwepo, lakini na fursa zilizokuwa mbele yetu kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.
Kaimu mkuu wa chuo hicho Mariam Chilangwa amesema jengo hilo ni mkombozi kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla.
Na hata wananchi walioko jirani na sisi wanatumia hizi huduma, na ni huduma ambazo wenzetu haswa UNFPA tunasisitiza sana, kwa sababu ni huduma tunazozitaka ziwe endelevu kwa vijana wetu ili waweze kweli kutumikia taifa letu vizuri.
Wadau wa maendeleo wanasema maendeleo endelevu hayapaswi kumwacha mtu yeyote yule nyuma.
Kwa mwaka uliopita tumewezesha vijana wa mtaani kupata elimu ya ujasiriamali, uongozi na elimu ya maisha, pamoja na kujenga uwezo wao wa kujiamini na kushiriki kwenye jamii zao.
The belief that leaving no one behind
Tunaamini kwamba kutomwacha mtu nyuma ni swala muhimu kuelekea ajenda 2030. Tunatambua huu ni msingi muhimu kufikia maendeleo endelevu.
in order to meet the Sustainable Development Goals.
Hapa kuna wanafunzi zaidi ya 104 ambao watahudumiwa na ujenzi wa jengo hili la kupumzikia wagonjwa. Si tu wanafunzi katika eneo hili, lakini pia hata jamii ya mtaa huu wataweza kunufaika na uwepo wa jengo hili. Nikiripoti kutoka hapa Yombo katika chuo cha ufundi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu, mimi ni Ismail Bugdha wa TBC.